Hapa ndio Uchumi House. Kwa mishonari Asajile Masika. Ndio maeneo yote. Hii ndio inaitwa Uhuru Road. Kwa wale ambao wanakosea kosea barabara, Uhuru Road ndio hiyo. Unaona? Sasa tunaelekea kwa ajili ya kuwaangalia na kuwatembelea watoto yatima. Kumbuka promotion ambayo inakwenda sasa hivi ni Mithali 19:17, kumkopesha Mungu. Kwa hiyo wale mabilionea, wale watu wakubwa wakubwa wanaotaka kumkopesha Mungu, leta vitu vyako kwa mishonari, tuma sadaka yako kwa mishonari, tutaifikisha kwa wahitaji, watu wanaopita katika changamoto mbalimbali. Utakuwa umemkopesha Mungu. Mungu analipa wewe. Twende.
Anawapenda, anawapenda.
Kuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda. Nimekuchagua uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafungua macho ya vipofu na kuwatoa gerezani waliofungwa. Usiogope, maana nimekukomboa. Nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na mito haitakugharikisha, wala moto kukuteketeza. Shika agizo kuu, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana.
Sawa, aliyoko duniani ana nyota yake. Hiyo nyota ndio inasababisha baraka zije kwako, wafadhili waje kwako. Sasa ikiibiwa hiyo, utakuwa ni mtu wa kuteseka tu siku zote. Wale mamajusi walipokuja kwa Yesu, kumwangalia Yesu, walimletea nini? Zawadi gani? Manemane, uvumba, dhahabu na kila kitu. Sawa. Na sisi leo tumekuja kama mamajusi, nyinyi mna nyota. Sawa. Basi kwanza tutaenda kuwaombea, alafu tutawakabidhi hizo zawadi tulizokuja nazo ili muendelee kufurahi, kushangilia.
Upako wako uwe juu yao
Oh, Baba.
Na mafanikio.
E Mungu Baba, E Mungu Baba,
Uwabariki watumishi, wawaombea baraka zako, upako wako.
uwabariki oh Baba, ombea upako wako Baba,
Watumishi wa Mungu tunawashukuru kwa kufika tena Kindness. Tunawapenda.
Amen.
Tunawapenda na tunayo furaha kwa kurudi tena mahali hapa.
Amen.
Tunamshukuru Mungu ametupa uzima, ametupa afya njema. Tumeona tena siku hii ya leo. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mtumishi ameniambia changamoto.
Ziseme tu.
Changamoto bado tuko nazo. Kiona hapa tulipo bado tuna notice kwa ajili ya kodi ya nyumba.
Hapa tunadaiwa milioni 7 na laki 2.
Saba tu. Si mnatamani muwe na kituo chenu, Hata bembea mmeziweka pale, mkiamua kubembea, mkiamua kucheza mpira, vitu mbalimbali ambavyo yani vinatakiwa viwepo. Kituo cha watoto wa Mungu kinatakiwa kisiwe cha namna hii. Kwamba mnanyanyasika hivi, hapana. 2025 ni ya kwetu.
Amen.
Haleluya. 2025 ni ya kwetu. Lazima muwe mahali penu. Haleluya. Simama twende tuombe.
Nawapenda.